Mzee Magawa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bwana yule msichana nimetoka kumpenda. Kautaka sana moyo wangu.
Hasa hapo mwanangu, mimi nataka nikusaidieje hapo?
Kwa sababu wewe mimi nakuja ni mzee pekeche pekeche yani, mambo ya kwa zamani yale. Eh bwana, nifanyie juu chini mtoto mimi nimpate. Hata ndio nifunge naye kabisa yani.
Ah, wewe tena ndugu yangu.
Gama, mimi pale naoa.
Sasa vipi kuhusu Tausi?
Tausi wa nini? Achana naye tena. Hakuna Tausi, hakuna Tetele, achana naye. Mimi nachoangalia sasa hivi mbele yangu ni yule mtoto. Katika sana hisia zangu.
Ah. Mimi siwezi nikakupinga. Wewe ni mwanangu toka kitambo najua. Nitajitahidi nifanyie kazi.
Itakuwa vizuri sana Gama.
Ya, sasa wewe ngoja mimi niendelee na kazi yangu hapa, nimalizie ili buja lingine. Baadaye jioni kirudi nitakucheki ili tujue tunafanyaje.
Basi kama mida saa 12 hivi nitakushafika pale kwako.
Haina shida, wewe usijali.
Basi pamoja.
Haina shida, hilo limeisha.
Poa poa.
Poa poa.
Wale vijana wangu kwa tupo baba. Hapana. Hapana. Hebu rudini hapo, naongea mara moja, rudini hapo. Siwezi kuchukua kundi zima, rudini hapo. Sasa wazee.
Ndio.
Nadhani tuliongea swala la nyinyi kwenda da. Sasa nimeshamaliza mizunguruko yangu yote hapa kijijini. Kinachofuata ni kwamba kesho asubuhi naenda da, na niliwaahidi tunaenda wote. Kwa hiyo mjiandae asubuhi na mapema, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 saa 2 nikute stendi kwa ajili ya safari ya da.
Ndio.
Nyie mtatoboa kweli da?
Ndio bosi, ndio.
Yaani hapa ni mimi tu mnajichekesha chekesha, mara mmegonga umeka hivi. Jamani, muangalie da imeharibika, mtauponza. Sasa jiandaeni jamani.
Asante. Asa Gama, nimekuita hapa ambaye tuzungumzie hapa kila kitu kwa sababu pale mzee anakunywa chai. Vipi limishe?
Ah, yani na mimi ndo kilichonileta ni hiyo mishi. Kwa sababu unajua mwanangu, hii mishi ili tushinde lazima tutafute mtu anayefanana na yeye. Mwana nimekuja na nani? Demu. Ni rafiki yangu. Ni mambo yote anaweza huyu.
Ataliweza lakini ile swala.
Kwa hiyo haina shida hiyo. Huyu atapiga fresh kabisa, utafurahi wewe hiyo.
Sasa Gama, uongelee kabisa, sije nikamaliza kazi ukana longolongo.
Ah, huyu hana shida huyu rafiki yangu kama nilivyokutambulisha. Huyu kwa masuala ya pesa hana shida kabisa. Huyu jamaa wangu sana huyu.
Mimi sina shida kabisa. Yaani mkimaliza tu mtanishtua.
Au utamzingua?
Hapana, sitomzingua. Yaani akimaliza tu anishtue.
Karibu chakula.
Asante. Gelo mpika ugali mgumu.
Si ndo mzuri
Na ni kweli maana
kwa kazi zako.
ndo mzuri huo. Tunu,
Naam.
hivi unakumbuka kuwa kesho ndiyo safari yangu?
Ndiyo nakumbuka.
Sasa kimaliza kula chakula, naomba uniandalie kila kitu.
Mbona tayari kila kitu nishaandaa. Nimefua, kila kitu chako kiko sawa kwenye begi.
Asante.
Haya.
Afu chakula chako kitamu. Takimisi sana.
Alafu Kiza, nikuulize kitu.
Uliza. Uliza usijali.
Eti una mchumba?
Sina.
Ila yuko ninayempenda.
Ni nani?
Ni mapema mno kufahamu. Naenda mjini. Nikirudi utafahamu kila kitu.
Ah, sawa.
Kwani kuna tatizo?
Amna, tuendelee kula.
Tunu, mimi naomba uishie hapa, kwa sababu bosi wetu yule bwana mimi namjua, ametuahidi huo muda, kichelewa pale itakuwa ni tatizo. Acha mimi niwahi.
Na wewe pia uende salama.
Nashukuru.
Aya, safari njema.
Aya, nawe pia ubaki salama.
Aya. Kiza, hizo nywele hata hujachana?
Kofia ninayo kwenye begi. Nitaivalia hapo mbele wakati namfuata Makapu.
Kwa makini eh?
Na wewe uwe makini eh?
Aya, bye.
Aya.
Changamkeni basi jamani, changamkeni basi. Changamkeni kunduki bwana.
Tunu, kama tabia ndio yuko hivyo, basi atakuwa na roho mbaya sana.
Yote yashapita. Ni maisha tu.
Aya, pole bana.
Asante. Alafu Tausi, na jambo linanitatiza.
Jambo gani hilo tena Tunu?
Kuna mkaka ananifuatilia sana. Eti anadai kuwa ana uhitaji wa kunioa.
He, Tunu, si bahati hiyo.
Tausi, ni bahati sawa, lakini mimi kuna mtu ambaye nampenda.
Ni nani huyo?
Anaitwa Kiza. Ni yule kaka alionisaidia ambaye naishi naye pale nyumbani kwake.
Tunu, kwani yeye anajua kwamba unampenda?
Hapana Tausi, ila inaonekana dhahiri kuwa kuna mtu ambaye anampenda, na sio mimi Tunu.
Tunu shoga yangu, ngoja ngoja umiza matumbo. Fanya kilichokuwa sahihi kwa upande wako, maana Kiza akishaoa hautakuwa na nafasi tena kuendelea kukaa pale.
Huyo ni jamaa ni wangu, mimi siamini kabisa kama katiki.
Mimi nilimwambia huu mchezo utakuwa mwepesi zaidi unavyofikiria wewe.
Yaani mpaka nafikia hatua Amekubali kuonana na mimi. Ah, Gama sio kazi rahisi. Kwetu mwenyewe eti aje kutana naye bondeni, amekubali kabisa kalizia.
Tena kiulaini. Mchezo wote huo.
Nakubali sana. Hapo sasa, hapo nimeona uwezo wenu. Hapo mko fresh yani.
Sasa hapo kazi ni kwako, ushindwe wewe tu. Huyo.
Sasa ngoja ni kwanza. Mimi nataka mnimalize kabisa hapa niondoke.
Tukumalize.
Tukumalize? Wote wawili.
Namaanisha mnipe hela yangu.
Kumbe pesa. Sasa ungesema kama ni pesa nikupatie. Kwa kazi ulofanya, moja nikupe kidogo hata hela ya soda. Uchukua hii hapa.
Hapo sawa.
Hapo fresh.
Hapo sawa.
Basi sawa.
Oh, sasa mwanangu Bashi na mimi nimalize kabisa hapo hapo hapo.
Akone Gama ndugu yangu nataka nikumalize.
Ah, sio kihivyo Bashi.
Ah, Gama wewe mwanangu bwana, tumalizana baadaye bwana.
Ah, Bashi bwana, umetoka mjini una miela wewe bwana.
Hani hilo Gama usiofu.
Ah. Haina noma lakini wewe mwanangu kitambo.
Naweza kusema kwamba nimekubali lile ombi lako, ila kama utakubaliana na sharti langu.
Sharti gani hilo Tunu?
Si ulisema unahitaji kunioa?
Haswa na ndo dhamira yangu.
Kama hivyo ulivyosema, basi na iwe hivyo.
Labda nikutoe hofu Tunu. Mimi mipango yangu yote sio kuchezea, ni kukuoa. Na ninachokoza katika akili yangu si kitu kingine, ni ndoa tu.
Kweli?
Kabisa.
Tunu, na hichi ndicho nilichokuwa nimekimiss kutoka kwako.
Kitu gani Kiza?
Chakula chako. Unajua na mkono wa chakula.
Ushaanza Kiza, tule.
Ah?
Kiza, kuna kitu nahitaji kukuambia.
Kitu gani?
Kikubwa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa yote ulionifanyia kuanzia siku tunajuana mpaka leo. Hukuwahi kunitendea ubaya. Sina cha kukulipa Kiza, ila Mwenyezi Mungu pekee ndo ana uwezo wa kukulipa.
Tunu, kwani unahitaji kusema nini?
Maana yangu ni shukurani tu kutoka kwako Kiza. Kitu cha pili Kiza, Wakati huko mjini nilikutana na mtu na alikuwa anahitaji kunioa,
Kwa hiyo umekubali?
lakini sikuweza kufanya maamuzi nikiwa peke yangu. Hivyo nilikuwa nakusubiri mpaka urudi.
Tunu, kwa hiyo malizika. Unahitaji kuolewa.
Kiza! Kiza!
Ina maana mmetaka kuolewa ndo kitu kilichomkera mpaka kuamua kuondoka na kuacha chakula. Sitaki kuamini kama Kiza ameshanichoka. Sijui itakuwaje. Acha tuone tu itakavyokuwa.